Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulizungumzia nyakati ambazo kwamba hazifai mtu kuswali katika nyakati hizo, tukasema kuna nyakati tatu zimefungamana na wakati na mbili zimefungamana na kitendo chako wewe mwenyewe. Ukisha kukifanya hicho kitendo hufai kuswali baada yake. Lakini hatujakuelezea ni swala gani ambayo kwamba haifai kuswaliwa, ila tulikuelezea kwamba swala ya faradhi haipo, na tukakuelezea vigawanyo vya swala. Ikiwa hukuwahi, itafute darasa ya jana, inshallah utaiona, utapata maelezo kama hayo. Ama nyakati mbili ambazo kwamba hazifai kuswaliwa baada ya zile tatu tulizoelezea, lakini hizi nyakati hazifungamani na wakati, zinafungamana na kitendo. Ni wakati, lakini si kwa ajili ya wakati, ni kwa ajili ya kitendo utakachokifanya ndani ya ule wakati. Tufahamiane, zile nyakati tatu hazifai kuswaliwa kwa ajili ya ule wakati wenyewe. Hizi nyakati mbili tutakazozimalizia si kwa ajili ya wakati, ni kwa ajili kwenye wakati huu kuna jambo ukilifanya hufai kuswali. Kama hujalifanya wewe swali, wakati ni ule ule. Afanyaye hafai, ambaye hajafanya yuwafaa. Baada fi'li subhi, wakati wa kwanza ni baada ya wewe ushaswali swala ya alfajiri, wewe sio imeswaliwa. Tufahamu Kiswahili, kuna tofauti. Alfajiri ishaswaliwa, la wewe ushaswali alfajiri, mimi sijaswali. Kama wewe hujaswali, haijawa haramu hizi swala tutakazokuzisema kuziswali. Lakini ikiwa wewe hujaswali, wewe ushaswali alfajiri, haitakiwi, haifai, ni haramu wewe sasa kuswali baada ya kuswali swala alfajiri. Ni swala gani nitakuelezea? Narudia tena, maana namna ninavyoeleza kisha kuna mtu hoja kupiga simu, hebu pale sikufahamu, sijui nikufahamishe vipi tena, rudi madrasa. Kuna watu wawili, mmoja ameswali alfajiri, mmoja hajaswali alfajiri. Huyu ukimuuliza aliyeswali, utamuuliza vipi? Akwambia alhamdulillah, nishaswali alfajiri. Huyu utamwambia wewe sasa kuna swala hufai kuswali. Huyu mwingine akwambia mimi bado sijaswali alfajiri. Huyu utamwambia wewe kwako si haramu kuswali. Umefahamu? Nafikiri mumefahamu hapa. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kuswali kwa yule ambaye ashamaliza kuswali swala ya alfajiri. Kwa hiyo tumefahamu si wakati wa alfajiri, ni kwa kuiswali swala.
Alfajiri.
Na kuna tofauti Kiswahili, kuswaliwa na kuswali. Kuswaliwa ni kwamba kumeswaliwa, pengine wewe mwenyewe hujaswali. Kuswali ni kwamba wewe ushaswali.
Swali.
Kama haijafahamika hapa, mtanisamehe. Maana wengine wamepata makofi, lakini ya pili, baada ya swala ya alasiri, ukishakuwa wewe umeshaswali swala ya alasiri.
Swala la
Kwa mfano, saa ingine kuna watu wameswali alasiri msikiti mwingine alasiri kama kawaida, saa ngapi tuseme kawaida alasiri? Saa 10:15, ndio sio?
naam,
Tuseme saa 10:15 ameswali huko, lakini kuna janaeza hapa Shiku saa 11, yeye akaja Shiku saa 11 kuswalia janaeza.
jeneza.
Alipoingia akaona mmeingia msikitini, ngoja swali raka mbili za sisi.
Tahiyatul masjid.
Tunakuuliza wewe, umeswali alasiri hujaswali? Amesha swali, utakwambia la. Maadamu umeswali swala ya alasiri, kuna swala huruhusiwi tena wewe kuziswali. Si kila swala wewe waruhusiwa. Mfano, Mfano, hivi sasa mtu amekaa akajisikia mimi nimeshaswali raka kablia ya dhuhuri, lakini nataka tena mtu kuswali sunna hivi hivi, yafaa haifai? Yafaa haifai? Mbona mujibu yafaa. Sasa mtu amekuja kuswali alasiri hapa, baada ya swala alasiri mwenyewe akasema ngoja nikae nisome Qur'ani. Sawa, ameshaswali alasiri, amesoma Qur'ani akamaliza. Sasa sema kabla sijaenda zangu afadhali nipige rakaa mbili, tunataka mpige tu rakaa mbili. Tutamwambia yafaa haifai? Haifai. Kwa nini haifai? Kwa aliyoswali swala ya alasiri, kuna swala haziruhusiwi kwake, sio ujisikie ni basi sheria inakwambia uswali alasiri, no, kuna swala hufai kuziswali. Swala gani? Nitakuelezea. Tuanze hapo, semaje? Mpaka Jumamosi. Semaje mzee? Tuache mpaka Jumamosi, tuendelee. Haya, sasa ni swala gani ambazo kwamba hazifai kuswaliwa wakati jua likichomoza? Wakati wa kwanza tusema ni wakati jua likifanya nini? Wakati wa pili tukasema ni wakati jua likiwa na nini? Likiwa katikati, likilingana. Kiswahili huitwa kulingana, yani liko katikati. Wakati wa tatu tusema jua likifanya nini? Likizama, likianguka, wanaita sunset. Kuna sunrise na likiwa katikati hakuna kizungu. Kwa wazungu waliwi katikati noon. Noon. Haya, baada ya noon nini? Wao noon au ndio ile, kisha pale baadaye waambiwa after noon, baada ya noon, baada ya noon. Noon kwamba ni jua liko katikati, unaona noon ni mchana. Haya, kwa hiyo sunrise na noon na sunset, yani inda tului shamsi wa inda alistiwai wa inda ghurubi shamsi. Hizi nyakati tatu ni tumezungumza za fungamana na jua. Nyakati mbili za fungamana na swala, baada ya wewe kumaliza kuswali alfajiri na baada ya wewe kumaliza kuswali, si kuswaliwa, wewe kuswali. Tumefahamu ni swala gani? Zisikiliza kwa makini. Swala tulizungumza jana ziko aina tatu. Hizi swala za sunna ziko aina ngapi? Ima ile swala sababu yake mwanzo huja sababu, kisha ikaja swala. Tukasema hii zaitwa sababu laha sababu mutaqaddim, yani sababu imetangulia swala, ndio sababu imetangulia swala. Tukatoa mfano sababu ambayo kwamba yatangulia swala, tukatoa mfano ni kama kutawadha. Mwanzo utawadha, kisha uswali sunna ya baada kutawadha, si ndio? Ndio, mwanzo umetawadha, kisha ndio umefanya nini? Imetangulia sababu ya kutangulia. Kuna na sababu yaitwa mutaakhir, yani mwanzo utaswali, sababu ni baadaye. Tukatoa mfano, mfano wake ni kama swala gani? Kuhirimia umra au kuhirimia hija. Mwanzo ukaswali kisha ndio uhirimie, uhirimie kisha ukaswali. Sijui umenifahamu hapa? Kama hujafahamu, inshallah omba Mungu sana kupeleke Maka. Ukiwa wewe utakuhirimia hija au umra ni sunna, kabla hujahirimia mwanzo uswali rakaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo mwanzo wewe utafanya nini? Mwanzo wewe utaswali. Ukiulizwa uswali nini, usema nataka kuhirimia, sababu ushaipata. Mwanzo swala kisha ndiyo sababu. Alafu tukanena kuna na sababu yaitwa sababu muqarin, laha sababu muqarin, sababu na ile swala zimekutamana. Ukiingia msikitini utaswali, sababu ya kuswali ni kwamba umeingia msikitini. Ile sababu na ile swala ndio zimepambana, ngoma draw. Tumefahamu hapa? Swala za sunna ukiziswali zina sababu aina ngapi? Tatu. Fahamu vizuri, ima sababu Kama ukienda Maka utatufu, baada ya kutufu kuna rakaa mbili zinaitwa sunna tu. Jamani, hata kumaliza pia mashindwa. Ukienda Maka wewe utatufu, ukimaliza kutufu ni sunna uswali rakaa ngapi? Zile rakaa mbili zinaitwa ni sunna ya kufanya nini? Ya kutufu. Tawafu imetangulia swala au swala imekuja baada ya tawafu? Kwa hiyo ni sababu ya kuswali imetangulia. Tuko usiende ukasai na ukatufu ukaswali, na baada ya kusai hakuna swala. Baada ya kusai hakuna swala, hakuna raka mbili za kusai. Tumefahamu kama vizuri? Tumefahamu? Haya. An-nafilatu dhatu sababin mutaakhir. Tumekwambia sababu ni tatu. Kuna sababu ambayo kwamba sababu yenyewe yachelewa, yaani mwanzo utaswali kisha ndiyo sababu. Hizi haziruhusiwi katika hizi nyakati ngapi? Sababu swala yoyote ambayo kwamba sababu yake yaja baada ya kuswali, yaani mwanzo itatangulia nini? Swala, kisha ndio ije sababu. Fahamu vizuri ndugu yangu. Wazee sikilizeni, baridi mwingine wakausha magongo. Swala yoyote ambayo kwamba itatangulia sababu, yani mwanzo utaswali kisha ukiuliza kwa nini uswali, usema nataka. Oh, maana yake swala imekuja mwanzo kisha ndio imekuja sababu. Na mimi nakuelezea mfano wake. Sunnatul ihrami tumeielezea. Takuhirimia hija au umra, mwanzo utaswali kisha kwenye nini? Uhirimia. Kuna na sunna ya pili yaitwa sunnatu safari. Ni sunna mtu akitaka kusafiri aswali raka mbili. Ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akitaka kusafiri na aswali raka mbili, waliwaddi ahlahu, aga. Usitoke tu kisha baadaye napata safari ghafla. Aga. Na ni sunna uombe dua kwa wale unaoaga, jamani, nenda safari niombeni Mungu. Lakini siku hizi watu huja nini atapewa amana. Na Waswahili kwambia amana kinga, hatuna haja escort, amana tosha. Amana ni kinga ya msafiri. Na ni kweli amana ni kinga ya msafiri, lakini siku hizi atakaoangalia amana upewao, wengine hawakupi unga wa sima wala unga ngano, watakupa mzigo ukutia matatizoni. Angalia uzuri amana utaipokea kwa nani na ni amana gani? Kwa hiyo ukitaka kusafiri ni sunna uswali rakaa ngapi? Mbili. Hizi rakaa wewe waswali ni sunna ya safari. Ushasafiri? Wataka. Kwa hiyo sababu imetangulia, yani swala imetangulia, swala imetangulia sababu. Ya tatu, swala ambayo haifai, sunnatul istikhara. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi masahaba asema kana yuallimuna al-istikhara kama yuallimuna at-tashahuda, au riwaya nyingine al-Fatiha. Alitufundisha sisi namna kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu kama anavyotufundisha sisi kusoma tashahudi au kusoma Fatiha. Sisi Waislamu tumewekewa nidhamu, ukitaka kufanya jambo lolote mtake ushauri Mola wako. Swali raka mbili. Lengo la hizo swala mbili, baada yake mwambie ya Rabbi, mimi nataka kufanya kazi mahala fulani, mimi nataka kuoa mahala fulani, mimi nataka kuolewa na fulani. Ikiwa ni kheri, basi ukundue moyo wangu na hili jambo lisahihishe. Ikiwa si shari, ubadilishe moyo wangu au nipe dhiki au nitolee jingine. Kila jambo watakiwa, sio ufanye tu, taka ushauri. Ingawa hapa kuna darasa refu sana. Kwa ufupi, manake kuna watu wanahatarisha maisha yao katika masala ya istikhara. Kivipi? Mimi hupenda kwa mifano. Lao wewe una watoto wako wawili Said Majibu, mmoja wewe ukamwambia mimi sipendi watu Siku hizi za mivua sipendi watu waende baharini, taki kuona kwamba kuna maziba kuoga. Umeshawapa ni information hiyo, sio maita, ni taarifa, si ndio? Akaja siku hiyo akakwambia baba mmoja, sasa tuna watoto wawili, mmoja akakwambia baba, niruhusu leo nende, marafiki zangu wote waenda zao kuoga na mimi niruhusu. Kwambia la, sitaki. Mmoja hakukuomba, alafu wote wawili wakafanya nini? Wote wawili wakafanya nini? Nyie mnandao jibuni. Wote wawili wakafanya, wakaenda kufanya nini? Kuoga. Wewe utakukasirikia nani zaidi? Ule unaomkataza. Kwa nini? Kwa sababu alikuja akakwambia. Afadhali kama alijifanyia mwenyewe hakukwambia, amekwambia, na baada wewe umemkataza na yeye akafanya nini? Akafanya. Kwa hiyo saa ingine afadhali usitake usiswali istikhara kuliko uswali istikhara ukasema naswali istikhara tena moyo wangu ukubali kuolewa, lakini naona uzito uzito. Maanake Mungu shauri lako silitaki, ndio maana yake. Mmenifahamu hapa? Sasa wewe afadhali usiswali istikhara, lakini sio uswali istikhara alafu uone moyo wako kila ukiswali moyo wallahi, maanake utakuta kuna ishara mtu akwambia ngoja swali istikhara, kisha swali istikhara, bwana naswali istikhara, moyo wangu alhamdulillah sijaona kitu kibaya, lakini nipe tena time. Wataka time za nini tena? Wewe wataka. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna time, kwa Mungu ni kun fayakun. Sasa shetani ndo atakuingiza sasa. Unajua shetani hapo ndipo patakapo. Wewe unataka ushauri Mungu, shetani hataki uchukue ushauri wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saa ingine ni afadhali usitake istikhara kuliko wewe mtu wewe mwenyewe kweli mtu amekuja kukwambia bana, mimi nataka kufungua kazi mahali fulani, wanakaa pale si mahali, kisha akafungua, wewe yule mtu unamuonaje? Siku ya pili akija kutaka ushauri kwako utakubali? Ndio mtu akupa ushauri hukubali, ukutupia mwenyewe. Sasa na wewe unataka ushauri Mungu, kisha wamtupia Mungu mwenyewe ushauri, wewe una adabu kweli? Usinijibu, kila mmoja ajijibu mwenyewe. Sasa sharia imetutaka sisi Waislamu tukitaka kufanya jambo lolote, mimi nataka kufanya kazi mahala fulani, swali istikhara. Je, hapa mahala pana kheri? Pakiwa pana kheri, bismillah tawakkal ala Allah. Hapana kheri, Mwenyezi Mungu akutolee badali au aone moyo wako mzito. Wewe unataka ushauri yeye. Sasa namna ya kuswali ni swala ya istikhara. Mwanzo utaswali, sio utamuomba Mwenyezi Mungu kisha ufanye. Mwanzo utaswali, ukimaliza ndio baada ya kuswali ndio wafanya nini? Waomba Mungu, ya Rabbi, mimi nina jambo fulani. Hata Kiswahili si umemaliza swala, hata Kihindi sijali wewe, angalia ile lugha kwako wewe ni nyepesi, sio kuomba Kiswahili ukaenda ukasema maneno mengine. Wewe omba Kisomali, Kigiriama, Kiduruma, wewe chukua ile lugha ambayo kwamba wajua mimi nitaomba vizuri. Unajua Mwenyezi Mungu ataka kuomba vizuri. Nakumbuka kuna bwana mmoja alimuuliza Sheikh, Sheikh, ni mtu gani hodari ambaye kuombea dua dua yake makbuli? Akamwambia mimi sijui mtu gani, lakini namjua ni nani ukimuomba dua atakujibu. Anayejibiwa dua sijui, lakini anayejibu dua namjua. Mwenyezi Mungu ataka ukweli katika kuomba, ataka ukweli katika ukimuomba kwa ukweli. Sasa wewe omba kwa ukweli, tumia lugha utakayo. Hakuna lugha bora kwa Mungu, hakuna. Tumewekewa lugha ya Kiarabu ndani ya swala ili sote mtu akiwa yofanya kuna mambo fulani akifanya ujue huyu wa swali. Sasa tuseme mtu umemwona amesimama, namshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake alhamdulillah rabbil alamin, mwenye kurehemu fanya nini? Lakini Mchina akisema alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, utasema huyu afanya nini? Na ndio ukaona hata adhani hairuhusiwi kuifasiri, maanake lao umekwenda mahala ukasikia Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, adhani yote. Lakini ukisikia Allahu Akbar, hata umekwenda Russia utasema yona nini? Mwadhini. Alhamdulillah, angalia dini yetu na nidhamu. Sasa wewe ukitaka ushauri, swali raka mbili, soma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun raka kwanza, soma suratul Fatiha na qul huwallahu raka pili.
Kupiga salamu, muombe ushauri. Ya Rabb, hata Mtume sallallahu alayhi anasema hata kwa kununua kiatu, ya Rabb, nitanunua viatu vya mvua ninunue. Waweza ukanunua ukia msikitini vile miskini, viatu vyangu vipya wameniibia sijui, yaani kuonesha Mwenyezi Mungu apenda kushauriwa. Sasa hii swala mwanzo utaswali, kisha ndio baada yake utataka nini? Ushauri. Kwa hiyo maana yake sababu yake yaja baada ya nini? Swala. Yaani swala yatangulia. Hii ningezimaliza, lakini wakati umemalizikia, inshallah. Bado swala ngapi? Tatu. Kuna na swala tatu, hizi ni tatu. Kuna na swala tatu inshallah ambazo zote sababu yake mwanzo ya swala, kisha ndio sababu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe.